Asili hivi sasa katika mji huu wa Jida nchini Saudi Arabia, ambapo tuliondoka leo asubuhi tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023, ambapo tuliondoka saa 1:30 asubuhi na tumewasili saa 5:40 kamili, ambapo taratibu za migration zimeshafanyika. Hivi sasa ni maandalizi ya kuelekea katika mji mtukufu wa Maka. Naona viongozi mbalimbali wanafanya maandalizi, ambapo mahujaji mbalimbali wa taasisi ya Tauhidi na taasisi nyingine tuko hapa katika ukumbi maalum wa watu wa uhamiaji nchini Saudi Arabia. Nitawapa mahujaji mmoja baada mwingine wajitambulishe wa taasisi mbalimbali walioko hapa katika sehemu hii ya mapumziko.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mudathiru Salim Kidela. Nimekuja na taasisi ya iTravel. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Kopa Abdallah Safari, hujaji wa Tauhidi Development Network ambayo inaongozwa na Profesa Musa Asadi aliyekuwa CAG wa Tanzania katika kipindi cha Kikwete mpaka cha Bwana Magufuli. Tuko hapa, tumeingia hapa, tumetoka Dar es Salaam, basi tupo katika banda la kusubiri mabasi ili tuelekee Haram sasa, tukaendeleza ibada zetu, tukafanye umra na ibada zingine inshallah. Wa hadha, salamu alaikum.
Mi naitwa Mohamed Ngenzi. Naam. Nafurahi kwamba tumesafiri salama na hapa tupo katika kusubiria kuelekea Haram. Tumefurahishwa na utaratibu uliokuwepo hapa, ni mzuri, hamna usumbufu. Tunashukuru, alhamdulillah.
Mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu naitwa Muhammad Musa Utali. Tumesafiri na taasisi ya Tauhid ya Development Network na tumesafiri vizuri, tumekuja kwa Saudi Airline na tumesafiri moja kwa moja mpaka hapa Jeddah. Hatukupata usumbufu wowote wa kuunganisha safari. Tumesafiri na kufika hapa mapema kabisa, na sasa tunasubiri utaratibu wa kuondoka na kwenda Maka kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada ya Umra. Alhamdulillah, taasisi yetu ni taasisi ambayo inafanya vizuri, na mimi ni mara ya pili kusafiri kwa taasisi hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shabani Malale Rajabu. Tumesafiri na taasisi yetu hii ya Tauhid kutokea Dar es Salaam moja kwa moja mpaka hapa Jeddah. Safari ilikuwa ni nzuri na mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini experience niliyoipata kwa taasisi hii, organization ni nzuri kabisa, tupo tumetulia na kwa sasa tunasubiri kwa connection kwa ajili ya kwenda Maka.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naitwa Abdallah Talib Abdallah, ni rais wa Bi'thatul Hajj Tanzania. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mpaka tunapozungumza sasa hivi mahujaji wengi tayari wameshawasili hapa Saudi Arabia. Wengi walianzia katika viwanja vya ndege vya Madina, ambapo kwa siku ya leo kwa upande wa Madina tutakuwa tunakamilisha kabisa idadi ya mahujaji ambao wamekuja, na watakuwa wanaokuja sasa hivi ni wawili, mmoja, wawili, watatu. Lakini kwa hapa Jeddah tunaendelea na upokeaji leo, kesho na kesho kutwa, lakini kwa kiasi kikubwa mahujaji wengi tayari wameshafika hapa viwanja vya ibada, yani tunapozungumza katika miji ya Maka na Madina. Alhamdulillah, mahujaji wa Tanzania wako katika hali nzuri. Kuna haji mmoja tu ndiye ambaye kidogo ilikuwa hali ya afya yake si nzuri, lakini tayari alifanyiwa matibabu na yuko vizuri kabisa sasa hivi. Wengine kama tunavyoona ndio sasa hivi wameingia katika kiwanja cha Jeddah hapa, na tunategemea usiku kupokea wengine, asubuhi kupokea wengine mpaka watakapokamilika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie hija yao iwe ni hija mabruran, na vile vile ajalie nchi yetu iwe ni nchi ya amani, na wajalie wale ambao hawajapata uwezo wa kuja huku wapate Ile ilhamu na wapate ile ari ya kuweza kuja kutekeleza ibada ya hija, kwani kama tunavyojua tuna nafasi kubwa ya kutekeleza ibada ya hija ambapo tuna idadi ya mahujaji karibuni 25,000, lakini mpaka sasa hivi kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu tumefikia idadi ya mahujaji 3,000. Kabla ya hapo mahujaji walikuwa wanakuja 2500, 2700, lakini kwa mwaka huu alhamdulillah tumefikisha mahujaji 3,100. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, wakati tumewasili katika mji wa Jida, kama unavyoona mahujaji mbalimbali wakiwa wanawekewa laini zao za simu hapa, wanabadilishiwa kampuni ya STC, unawekewa laini ya simu hapa. Ninaye dokta huyu, ngoja dokta anatoka Mwanza huyu, atajitambulisha kidogo. Anasubiri nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Dr. Amiri Batenga na mkazi wa Mwanza. Hapa tumefikia hapa tunapata huduma za mawasiliano kwa ajili ya kuweza kufanya mawasiliano majumbani kwetu huko. Kwa hiyo tunanunua line za simu hapa, airtime na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuweza kupata mawasiliano majumbani.
Ni hija yako ngapi?
Mimi ni hija yangu ya kwanza. Nimewahi kuja Umra, lakini kwa hija hii ni mara yangu ya kwanza na nimekuja na taasisi ya Tauhid.
Nimekutana na nani?
Mimi nimekuja na mamangu mzazi. Na yeye pia ni hija yake ya kwanza. Lakini pia tumekuja na Waislamu wengi kwa kweli kutoka Tanzania kupitia hii taasisi ya Tauhid. Shukrani sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ruzuna Abdurrahim Muhammad, natokea Zanzibar, Kikwajuni. Mimi ni hujaji ambaye nimefika leo Jidda. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia neema ya kuweza kufika hapa nikaweza kuitimiza, na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niitimize nguzo tano ya Kiislamu kama nilivyokuwa na azma, na Mwenyezi Mungu kaniita na nimeitika. Naomba insha Allah niweze nitimize na niweze kuyafanya yote bila ya kusaidiwa. Namuomba Mwenyezi Mungu anitimizie dhamira hii na niweze niifanye kwa idili na kwa khushui, ili aweze kuifurahia kama nilivyo nitakavyoifurahia mie nafsi yangu, na naomba aniridhie kama alivyowaridhia waliopita, na naomba ya Rabbi Firdausi nuzula ya Rabbi tujalie kwa sote, atujalie awaongoe watoto, awaongoe watoto wetu, awape kheri, awape baraka, na kila Muislamu mwenye nia ya Rabbi Mwenyezi Mungu amtimizie aweze kumleta hapa ya Rabbi. Na kuombeni insha Allah, mtuombee na sisi tuweze kutimiza na tuweze kumaliza. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika maeneo ya kupumzikia hapa panaitwa B1, ambapo kama tunavyoona hudhuri ambayo iko hapa ya watu kutoka Tanzania zaidi pamoja na mataifa mengine ambao wanasubiri sasa usafiri wa mabasi kuelekea katika mji wa Makkatul Mukarrama. Lakini naam, kama tunavyoona katika eneo hili ambalo wamekaa mahujaji wetu wa Tauhid wakisubiri mabasi kama mnavyoona katika sehemu zile pale wamekaa kina mama wa Tauhidi na vile vile kina baba wengine wako hapa wamekaa kwa ajili ya kusubiri usafiri wa mabasi. Hakika leo baada ya kufika katika uwanja wa ndege wa Jidda, basi mambo yalikuwa ni mepesi mno, kwa sababu haikuchukua zaidi ya saa moja tumeshamaliza kila kitu, tumekamilisha na kuweza kutoka nje. Na hali kadhalika baada ya kutoka nje tuko katika sehemu hii ambapo vile vile Profesa Asad ambaye ni kiongozi wetu wa Tauhidi hapa yupo amekaa kwa ajili ya usubiriaji wa mabasi hayo hayo. Kwa hiyo labda atakuwa na mawili matatu ya kusema kwa sababu ya hali ambayo imejitokeza ya siku ya leo, kwamba kila kitu kimekwenda kwa wepesi kutokea uwanja wa ndege wa Dar es Salaam mpaka tumefika uwanja wa ndege wa Jidda. Na hapa Jidda vile vile badala ya kukaa masaa mengi uwanjani tumeweza kutoka haraka na shughuli zote zimalizika haraka haraka, kama mambo ya uhamiaji na mengineyo yote yalikuwa kwa wepesi kabisa. Na hivi sasa hivi tuko katika sehemu ambayo tunasubiri usafiri wa mabasi kutupeleka katika mji mtukufu wa Makka. Profesa, nadhani mambo umeyaona, na alhamdulillah leo kila kitu tunakiona kepesi, kwa sababu uwanja huu wa Jidda mara nyingi unaweza ukakata masaa 8 hamjatoka. Mnaweza mkaingia saa 9 ya jioni na mkakuta mnatoka saa 2 usiku. Lakini leo tunaona safari ilikuwa nyepesi kutokea mjini Dar es Salaam mpaka kufika Jidda, na hapa Jidda vile tumeweza kumaliza formalities zote haraka haraka. Unalizungumziaje swala hili kwa mwaka huu?
Alhamdulillah, nashukuru kwa kweli. Mimi naona kama hawa wageni wetu, wenyeji wetu wamejitahidi sana kufanya mtiririko wa kupokea watu kuwa rahisi, kwa sababu haikuchukua hata dakika 20 kutoka pale, na tumetoka tuko hapa tunapumzika kidogo, tunasubiri mabasi ili tuende katika hoteli zetu. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo, wamejitahidi sana ndugu zetu. Zamani kulikuwa kuna ajizi kubwa sana hapa, lakini sasa hivi kwa kweli ukisimama vituo vyote vya watu wa uhamiaji vina watu na wanahimiza watu wafanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana na pongezi kwa ndugu zetu wenyeji wetu hapa, wamejitahidi katika hilo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada hiyo inshallah.
Asante sana Profesa. Nadhani kama mlivyomsikia si maneno ya peke yangu, bali na profesa mwenyewe ameweza kushuhudia hii hali na imempa faraja, kwa sababu viongozi ndio ambao wanakuwa katika harakati kubwa sana ya kuhangaika na mahujaji, lakini leo kila kitu kimekwenda tunasema kwa ulaini kabisa. Hapa labda tuzungumze na mmoja kati ya kina mama ambao wapo nao wakiwa wanasubiri mabasi ya kuweza kuondokea kwa ajili ya kwenda huko mjini Makka. Tuna ndugu yetu hapa atajieleza yeye ni kutoka sehemu gani na ameionaje safari kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Jeddah. Yeye ni kutoka Tauhid, ataeleze anatoka eneo gani katika Tanzania na leo yuko hapa na ameionaje safari kwa leo.
Asante, nashukuru. Asalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Mwantu Mzodo, natokea Tanga. Nimekuja Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Nimesafiri na taasisi ya Tauhid na muda huu ndo tumewasili hapa na tunasubiri utaratibu mwingine uendelee. Tunashukuru Mungu, hatukupata changamoto yoyote toka mwanzo wakati wa semina, wiki 6 za semina mpaka maandalizi ya safari, mpaka leo tumeanza safari na tumefika hapa salama. Tunashukuru Mungu.
Kiwa tunaendelea na kuzungumza na mahujaji wa Tauhidi ambao alhamdulillah wengi wanaonekana wamefurahi kwa sababu kila kitu kimekwenda kwa wepesi na zile subra zilizokuwa zinatakiwa ziwe, basi alhamdulillah tunaweza tukasema kwamba ni 100%. Kwa hiyo hapa tunaye mmoja katika magwiji wa tauhidi hapa, mwenda mbio wa tauhidi, mbeba mizigo wa tauhidi, mhudumu wa mahujaji Haji Mwinyi. Labda tutazungumza machache na baadaye kuachia kina mama nao waweze kuzungumza mawili matatu kuhusu safari ya hija mwaka huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah natii amri ya shekhe wangu kwa sababu ndio amenitaka nizungumze chochote, kwa hiyo nazungumza, lakini ala kuli hali alhamdulillah, kweli miaka hii kidogo toka mwaka jana na mwaka huu naona Wasaudia kidogo wameboresha zaidi katika harakati za uingiaji hapa, makazi, katika masala ya usafi alhamdulillah. Na mpaka sasa hivi tuko vizuri, tumefika katika wakati mzuri na mahujaji wote wako katika hali nzuri kabisa, hakuna ambaye tuliopata tatizo kubwa ila mambo ya kawaida, na tupo katika ile subra ambayo tumeambiwa na mashehe zetu. Kwa hiyo ndo tunaendeleza hapa, na watu wote naona wako vizuri kama alivyosema Sheikh Muhammad, wako kwenye furaha na wanaonekana kuwa hili jambo wamelibeba vizuri. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kisha jina lako nani, wapi, umetokea wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Asha Kasim, natokea Dar es Salaam. Alhamdulillah, tumesafiri vizuri, tumefika salama. Tupo hapa sasa hivi tunasubiri usafiri wa kwenda hotelini. Alhamdulillah, subira tulioelekezwa na kufundishwa tunaifanyia kazi na hatuna shida. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Amina Awadhi Makoko. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, alhamdulillah. Nimesafirishwa na Tauhidi, wametuongoza vizuri, wametupa semina nzuri, tumepata darasa la kutosha na mpaka sasa hivi tumesafiri salama alhamdulillah. Tuko Jida tunasubiri safari kuelekea Maka insha Allah taala tukaweze kukamilisha nguzo yetu ya tano. Tunaamini biidhnillah tutakamilisha ibada yetu namna Mwenyezi Mungu anavyopenda iwe. Shukran.